Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Kufanya mapenzi wakati wa ujauzito ni salama kwa mjamzito kwa sababu hakuna tafiti yoyote ya kisayansi iliyothibitisha madhara kwa wajawazito. Sio wakati wote mjamzito anapaswa kufanya mapenzi, ila kuna baadhi ya sababu zinazomzuia mjamzito kushiriki tendo la ndoa kabisa kwa usalama wa mimba. Pia kuna faida ambazo mjamzito anaweza kuzipata akishiriki tendo la ndoa. Kama utapenda kuzifahamu faida hizo, link ipo kwenye description hapo chini. Katika video hii tuzifahamu sababu ambazo mjamzito akiziona au zikigundulika kwa mjamzito hashauriwi kushiriki tendo la ndoa. Sababu hizi mjamzito anaweza kuziona mwenyewe au baada ya vipimo vya hospitali. Sababu hizo ni kama ifuatavyo: kutokwa na damu ukeni bila sababu yoyote kipindi cha ujauzito, kupasuka kwa chupa ya uzazi au kutokwa na maji ukeni wakati wa ujauzito, kuanza kutanuka kwa shingo ya kizazi mapema kabla ya muda wa uchungu kuanza, kondo likijishikiza kwenye tundu la shingo ya kizazi kwa sehemu ndogo au likiziba kabisa tundu la shingo ya kizazi. Kama una historia ya nyuma ya kupata uchungu mapema kabla ya muda au kujifungua mapema kabla ya muda, na kama una mimba ya mapacha.
Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu. Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.